Ndiposa anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Anakupatia nafasi ya wewe umkumbushe. Na kanuni moja ambayo Mungu ameiweka katika neno lake ni kanuni ya maombi. Na ndiposa jana nilikuwa nawaambia Yesu angeweza kufanya muujiza bila kuomba, lakini Yesu alikuwa amekuja kutufundisha kanuni za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alikuwa ni Mungu. Yesu alikuwa hata anaweza kumpuliza shetani bila kupitia njia ya msalaba. Alikuwa tu anaweza kumwambia we shetani huna kitu, na hakuna kitu angemfanya. Lakini kwa sababu shetani kitu kimoja anajua Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ulifuatilizia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuona, nikatoa mfano ya kwamba kuna ahadi wana wa Israeli waliweza kuahidiwa nyingi, hata Ibrahimu alipata ahadi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kanuni Mungu ameweka ya kuomba. Ndiposa Biblia inasema mnaomba hampati maana hamuombi, hatuna maana hatuombi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tukiomba pia hatujui kuomba, tunaomba vibaya. Na ndiposa Biblia inasema Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kwenye maisha yako umsihi Roho Mtakatifu akusaidie, akuongoze jinsi ya kuomba, maana wewe hauna maombi ambayo unaweza ukaomba yakamgusa Mungu yakamsii, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Jana pia tukaweza kuona katika kitabu ambacho tulikuwa tumefika Isaya 62, tukauanzia ule mstari wa 6, ilikuwa tu ndio kama msingi, lakini tukarudi mpaka pale mstari wa kwanza na wa pili. Pale anasema nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe kimya mpaka atakapoufanya Yerusalemu kuwa imara. Kwa hivyo unaona kwamba Mungu anatamani Yerusalemu ikaimarike. Mungu anatamani ukabarikiwe. Mungu anatamani tukafanikiwe. Na kufanikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu ambayo ameyatamani kwenye watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mafanikio kuna kanuni Mungu ameziweka, na kanuni moja Yesu alizingatia sana ama alisisitizia sana kuomba. Ombeni bila kukoma, dumuni katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Aombaye upokea, atafutaye uona, abishaye anafunguliwa. Alikuwa anaonesha umuhimu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi ni kitu cha muhimu sana. Maombi niliwaambia wapendwa jana, maombi si kitu rahisi. Maombi ni kulipa gharama. Maombi Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia yako maombi aina mbili yanayoleta mabadiliko katika maisha ya Kristo. Number 1, yako maombi ya mkesha. Haya, yani kuna wakati unasema mimi nina jambo na ni lazima nataka kukaa na Bwana. Unachukua masaa yako ya usiku wa manane na kuamka na kuomba. Hayo ni maombi yanayosababisha mabadiliko kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini watu wengi hawako tayari kulipa gharama na huwa wanaomba maombi lakini hawaoni matokeo ya maombi? Maana maombi ni kutoa. Biblia inaposema kwamba basi itoeni miili yenu kama dhabihu. Dhabihu ni kitu ambacho ni gharama. Ukisikia dhabihu, dhabihu ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba tulifika mstari ule wa 3. Nikasema jinsi maombi inaweza fanya. Mungu anasema sitanyamaza, sitatulia mpaka Yerusalemu kwa ajili ya Sayuni. Sitanyamaza kwa ajili ya Sayuni. Ndio hiyo mstari wa kwanza. Anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea na mwangaza wa wokovu wake. Na mataifa wataiona haki yake, na wafalme watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya lililotajwa kwa kinywa cha Bwana. Mstari wa 3, nawe utakuwa taji, haleluya, ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati umemtafuta Bwana kwenye maombi, maandiko yanasema Bwana atakuvalisha taji. Nikasema taji Madaraka. Taji ni kuinuliwa kwenye kiwango cha kawaida. Mtu yote aliyevalishwa taji ni kuonesha amepigana vita na ameshinda. Haleluya! Hata wakimbiaji wakati wamekimbia zile mbio ndefu na wanaposhinda, kuna kitu wanakuja kuvalishwa ya kwamba umevalishwa taji, wewe ni mshindi. Haleluya! Mtu hawezi valishwa taji ambaye hajashinda. Na ndiposa unauangalia mstari wa 3 unasema, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana. Haleluya! Kwenye mkono wa Bwana utakuwa kama taji ya uzuri, utarembeka. Haleluya! Na anasema ya kwamba na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Haleluya! Kilemba cha kifalme, utakuwa na madaraka. Kuna madaraja nimekuambia hauwezi ukayapata usipokubali kwanza, namba 1, kulipa gharama. Nimekuambia gharama iko kwa kujitolea kuja ushirika, gharama iko kwa kujitolea kufunga na kuomba, gharama iko kwa kujitolea kunyima, kukata muda wako wa usiku kulala, ulipe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo mambo ambayo yanaweza badilisha maisha ya mtu hata kiroho, na hata uanze kusema nimesikia Mungu akizungumza nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema Bwana akaniambia, Bwana akaniambia. Hey! Nikawa natamani siku hiyo Bwana amekuja, basi Msangi nimekuja leo, nataka tuseme haleluya. Lakini kumbe baada ya kuendelea kukaa katika uwepo wa Mungu na mafundisho na kuendelea kukaa katika uwepo wa Mungu, nilianza kujua sauti ya Mungu vile inavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kusikia vile Mungu anaanza kuniongelesha. Nilishangaa sana. Wakati mwingine Mungu alipoanza kuniongelesha, nilikuwa nafika hata kwenye hoteli. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi kwenye hoteli namwangalia mtu naanza kucheka, maana Mungu ananiambia vile huyu mtu yuko. Haleluya. Sasa mimi naanza kucheka, watu wanaambia wewe unacheka nini? Naambia kile nacheka huwezi elewa. Haleluya. Kwa sababu kuna vitu Mungu anaanza kuvifunua. Twende namba 3, namba 4 kwa ajili ya wakati. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Mefiba, na nchi yako Beule, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Haleluya. Yaani nchi yako haitakuwa ukiwa. Ukiwa ni kitu ambacho hakitoi matunda. Ukiwa kiko empty. Mahali Biblia inasema na Mungu akatengeza mbingu na nchi, lakini ilikuwa ukiwa mpaka Roho wa Mungu alipolala ndio uumbaji ulianza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote unaposikia kuna ukiwa, ni kuonesha hakuna kitu. Kwenye maisha ya watu wengi yana ukiwa, hamna kitu, lakini katika maombi yanaanza kufanya, kuna vitu Mungu anaanza kuwekeza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ukiangalia watu wanateseka, lakini wana nafasi ya kutumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kanisa watu waombaji, utaanza kukuta huduma za karama za kuponya zinaanza kushuka, karama za kinabii zinaanza kushuka, karama za masaidiano zinaanza kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta watu wameanza kujaa zile karama, lakini kanisa liombi, hata zile karama watakuwa wanazisoma kwa Biblia, maana haziko, na zile karama haziji juu ya watu wasioomba. Waombezi, ukiona mtu ana sehemu kama hiyo, karama ya uponyaji, karama ya kinabii, huyo mtu huwa mara nyingi amedumisha hali ya uombezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uombezi umefanya kazi. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Mungu anasema hapo mstari wa 4 kwa ajili ya wakati wetu, maana kama vile kijana amuonavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuona wewe. Haleluya. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanasaidia kukuunganisha wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha niangalie pointi kadhaa katika hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, maombi inatusababishia tuwe na mahusiano mazuri na Mungu.
Maombi yanatufanya tuwe na mahusiano mazuri. Hauwezi kwenda kumwomba kitu mtu wakati ukiwa kwenye shida kama hamjakuwa na mahusiano ya karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mliye na mahusiano ya karibu, hata ukilala njaa hautaogopa kumpigia, hautaogopa kwenda kwake, maana mmekuwa na mahusiano. Lakini mtu hamjakuwa na mahusiano, hata unaweza kusema uko na shida, unaambiwa si umjaribu fulani, unasema hatujazoeana huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hamjawahi kuwa karibu. Sasa unaweza kuona namba 1, tumeweza kuona katika mstari wa 5, maana kama vile kijana mwanamwali ndivyo wana wako watakavyokuona wewe, na kama vile bwana harusi amfurahia bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Sasa nimesema Mungu hawezi kukufurahia kama hauna mahusiano. Maombi yanakusaidia kusongeza mahusiano yako na Mungu. Maombi yanatusaidia tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Pili, njia ya pekee ya kuwa na mahusiano na mbingu ni maombi. Njia ya pekee inaweza kukufanya mahusiano yako yawe mazuri na mbingu. Haleluya. Nilikwambia lazima ujue kwamba sisi tunapokaa duniani tunaakilisha mbingu. Na wale wana ambapo tunaweza kusema wale ambao ni watumishi wa shetani, waganga, wachawi na wengine, wao huwa wanapofanya kazi zao wanaakilisha kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tofauti yetu. Sisi tunapanda juu, wao wanashuka chini. Haleluya. Kwa hivyo elewa namba 2. Haleluya. Njia pekee ya kuwa na mahusiano mazuri na mbingu ni kuwa katika maombi. Alafu maombi ni njia ya kukutana na Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Maombi ni njia pekee ya kukukutanisha wewe na Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ni maombi yanayofanya, kwa maana tunapoomba tumevaa vazi la kiroho. Oh, haleluya! Ndiposa Biblia inasema hata hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita zetu zinauweza katika Mungu. Sasa maombi ni mojawapo ya silaha nzuri ya kukuunganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni njia ya kuwasilisha matakwa yetu mbele za Mungu. Pia jambo lingine, namba 4, maombi ni njia moja ya kuwasilisha matakwa yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa ndiposa unaweza kuona maombi ni njia moja ya kuwasilisha matakwa yetu mbele za Mungu. Ndiposa Yesu alikuwa mwana maombi, akitufundisha kwenda milimani ili kumtafuta Mungu. Ndiposa Yesu mchana alishinda na watu akifanya huduma, lakini jioni Yesu huyo alikwenda milimani kila wakati. Na ujue Yesu alikuwa ni Mungu, nakwambia. Alikuwa anaweza kufanya miujiza bila kwenda, lakini alikuwa amekuja kutufundisha. Ndiposa Paulo anasema, hebu mimi nafuata nyayo za Kristo, nafuata nyayo, nanyi fuateni nyayo zangu. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipenda sana wakati rais wa pili katika nchi ya Kenya alipoingia Moi. Moi alipoingia kuna kitu alitangaza, akasema mimi nafuata nyayo za nani? Za Jomo Kenyatta. Akawa hata kuna basi zilitolewa zinaitwa Nyayo. Nyumba hata ile iko pale town ile ambao watu wanaenda kuchukua passport inaitwa Nyayo. Sasa Nyayo zilipatikana pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maziwa yalikuwa ya Nyayo. Kila kitu cha Nyayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana alifuata Nyayo. Sasa hii inatufundisha nini? Sisi nasi tunazifuata nyayo za Yesu Kristo. Tunazifuata chapa za Yesu Kristo. Yaani tunatembea kwenye hatua za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alitufundisha. Ndiposa Yesu alikuwa mwana maombi, akitufundisha kwenda mlimani, kwenda kuomba. Maombi ni sehemu moja ya muhimu sana. Ndiposa nimekwambia ati maombi ni njia Ya kufanya nini? Ya kuwasilisha matakwa yetu, mahitaji yako. Ukiangalia katika Isaya, Bwana Yesu asifiwe, 43, tutarudi pale 6. Isaya 43, unaweza kuona kitu cha ajabu pale, mstari tu mmoja wa 26. Isaya 43:26 anasema hivi: unikumbushe na tuojeane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haleluya.
Amen.
Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Amen.
Huwezi kupewa haki kama hujajieleza. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi ya kujieleza.
Amen.
Hata mtu anapopelekwa mahakamani, kweli ameshtakiwa, kweli ameshtakiwa, naendelea endelea, lakini mwisho anaambiwa okay, unaweza jitetea. Yaani kuna nafasi unapewa. Sasa kujitetea kwako unaweza kukafanya ukaachiliwa, ama baada ya kujitetea kwako unaambiwa hata kujitetea hakuna ushahidi wa kutosha, maana waliosimamisha kesi ni kama wamekushinda nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukiangalia haki, Bwana Yesu asifiwe. Hii 43:26 inasema unikumbushe. Nani anasema? Mungu. Na tuojiane mimi na wewe, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Amen.
Kila mtu kuna haki ya Mungu ambayo iko juu yako. Uponyaji ni haki yako, kufanikiwa ni haki yako, kustawi ni haki yako, kubarikiwa na njia kufunguka ni haki yako. Lakini hizi haki haziwezi zikatimilika kwako kwa sababu umeokoka tu. Kuna kanuni Mungu amekupatia. Kanuni ya kwanza ni maombi. Yesu anasema ombeni, ombeni, dumuni katika kuomba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe unafikiriaje wakati watu hawaombi?
Amen.
Wewe unafikiriaje katika maombi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yana maana kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yana maana kubwa sana. Kuomba kuna kusaidia wewe kuwa mtu ambaye utatembea katika ushindi. Lakini kama uombi, hakuna matokeo, hakuna jinsi ambayo unaweza ukaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa ukiangalia katika Yakobo 1:5, lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, hakemei, naye atapewa. Haleluya.
Amen.
Kuna maombi ukiomba Mungu atakupatia. Hii inaenda direct. Haki inasema sikia, lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe dua hiyo kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Hey, haleluya.
Amen.
Kuna kuomba ndiyo Mungu anakupatia. Mungu ana kanuni zake za kukupatia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuona kwamba kuna mtu analalamikaga, ana shida, lakini haambii watu. Yeye ni kulalamika, hata hii kanisa watu hata hawasaidiwi, hata hajawahi kuleta shida zake akaziwasilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaweza kujua haya, huyu mama amezidiwa, huyu mama anahitaji msaada, huyu mzee amezidiwa. Yeye kazi yake ni kukaa kule na kunung'unika. Kilichowafanya Mungu atake kuangamiza ni kunung'unika, maana wao Mungu aliwawekea tu kanuni za kuomba. Haleluya.
Amen.
Mungu anaweka tu kanuni za kuomba. Na hata siku moja wakalia wakalia, Musa alikuwa kazi yake tu anaenda anamwambia Bwana, wanalia sana. Mungu anamwambia okay, shida yao nini? Ni maji. Nenda katika mwamba fulani ugote, utatoa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati walilia, maandiko yanasema wakamlilia Musa. Musa akamuuliza Bwana nini? Angalia nyuma, kuna maadui wanakuja. Mungu akamwambia waambie wasonge mbele, maana hao maadui hawataona tena. Kwa hivyo kila wakati walipokuwa na changamoto wangejua kanuni za Mungu ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisema kuna shida moja ambayo wana wa Mungu wanachukulia tu mambo tu kirahisi. Hata kama unaenda interview, hata ufungi, hauiombei, na wewe ni mtu wa kiroho, lazima ujue ya kwamba katika maisha yako hakukosi upinzani. Upinzani ni vitu huwezi kuona kwa macho ya kawaida.
Haleluya. Kuna mapepo, kuna maroho ya kwenu, mababu, manyanya, watu hawakufaulu kwenye maisha. Wewe unatokea hati unataka kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unashangaa sana mtu anajenga nyumba nzuri, akimaliza halali ameenda. Maana mizimu mababu amesimama hata kaa. Sisi tulishiji ndani ya nyumba ya nyasi, alafu wewe ujenge afu kae ndani. Haleluya. Lazima ujue kwamba anza kutambua katika mambo ya kiroho. Nilikuwa nafurahia sana ushuhuda wa mtumishi mmoja, nimemwona akiwa na misukosuko pale Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtumishi anaitwa Ngwanjima. Nimeona ushuhuda wake. Akasema kwao, yani alizaliwa katika ule umaskini mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hali ya kwao ilikuwa hali mbaya sana. Na akaangalia babake, hata babake yuko. Akaangalia babake, akaangalia ndugu zake, akaangalia kwao. Hey, akasema Mungu, mimi sitaki kuishi hii maisha ya babangu aliyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema atafunga, na alifunga miaka 5. Katika miaka 5 kila wiki alikuwa anakula mara 3 peke yake, hizi siku zingine zote za fast kwa 5 years. Anasema mpaka ilibidi watu wa kwao wakampeleka kwa wazee na wachomba, wende wakamwambia, mbona unataka kujiua? Bwana Yesu asifiwe. Mbona unataka kujiua? Kwa nini hukuli? Akawaambia hamwezi mkanielewa, mimi na vile vitu ninavyoona hapa ndio sivitaki. Akasema amepigana hiyo vita kwa miaka 5 akashinda. Lakini aliposhinda sasa anasema sasa hii hapigani vita vyake, maana yuko sawa. Sasa anapigana vita kwa ajili ya watoto wake, ili watoto wake na awavukishe. Ndio akasema, yani nilikuwa nafurahia ushuhuda wake. Akasema mtu aliyeokoka asipojua kulipa gharama anaweza hata kuja kuachia kizazi chake shida nyingi sana, kwa sababu baba alikuwa na maufunuo, alikuwa na ufahamu, lakini hakupigana vita, alikuwa na uzembe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo saa nyingine tusipojua maombi hutusaidia vipi, tunakuwa tunasukumwa sukumwa tu, njooni tuombe, njooni, mpaka unabembelezwa, unawekewa kwa switi, unaambiwa ukija jioni tutakupatia switi ndio ukuje. Lazima ufunguke, uanze kujua vita vya kiroho ni vita vya aina gani. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ujue kuna gharama. Haleluya. Mateso mengine unayoishi yamesababishwa na baba zetu. Ndiposa unaweza kuona katika kitabu cha Maombolezo wanasema baba zetu hawako, lakini tumeyabeba maovu yao. Hebu tuangalie hiyo Maombolezo 5. Yaani maneno haya si mazuri. Kwa sababu gani? Waliachiwa urithi. Sasa tusipojua, wakati mwingine tunaweza kuachia vizazi vyetu urithi mbaya. 5:7. Sikia inasema hivi. Ati baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Angalia, baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, lakini sisi tumechukua maovu yao. Wacha nikwambie, kuna vita vingine unapigana leo si kwa sababu umetenda dhambi. Hata unaanza kuuliza Mungu, hata sasa hivi sometimes unaendaga, Bwana nitakase, unaanza kutubu dhambi zingine ambazo hata hujui zimetoka wapi. Bwana, sijui niliona kwa macho, Bwana nilisikia kwa masikio, Bwana kwa midomo yangu nimenena, Bwana nimenena. Yaani wewe mwenyewe unajisikitikia. Haleluya! Kumbe ni kwa sababu hujapata ufahamu ya kwamba kuna vita lazima upigane. Haleluya! Kuna madhabahu, kuna maroho, kuna nguvu za giza. Ndiposa tulipokuwa wiki ile nyingine ya maombi nilifundisha kuhusu kitu kinaitwa ngome. Nikasema ngome, Biblia inaposema hata tuna uwezo katika Mungu kuangusha ngome, ngome haiwezi kuangushwa na mtu yeyote. Ngome ni wewe uliyeokoka ndio una uwezo wa kusababisha ngome isiweze kukudhuru, lakini ngome haivunjiki. Ngome haikuwekwa na baba yako, ngome haikuwekwa na babu yako, hata babu na babu yake pia alipata ngome. Hey, sasa kitu kimechukua sijui muhula mmoja, na wewe sasa ndio unataka haki waze kwa jina la Yesu nakuja ngome. Unajua gharama ya ngome wewe? Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walichinja ng'ombe nyingi sana na walikaa uchi usiku kucha wakishereka. Alafu wewe na umepiga suti yako navunja ngome, navunja ngome. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unavunja ngome, ukimaliza unaanza kuongea peke yako.
Haleluya. Kuna vitu kama tutakaa katika ibada za revival kama hizi za maombi na tusaidiwe na Roho Mtakatifu kujua vile tunaweza kujikomboa. Wewe mwenyewe upate mbinu ya kujikomboa, ujue vile naweza kujitoa kwenye shimo. Haleluya. Ndiposa ninakwambia yule mwalimu anasema alipoangalia kwao, akaangalia baba yake, akaangalia nyumba na kitanda walicholalia, akasema Bwana hapana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema alipata ufunuo. Sasa anasema sahihi amepigana vita vyake amemaliza, lakini anapigania vita vya watoto wake. Sasa wewe umemaliza vyako, uanze vya watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya kiroho si rahisi. Watu wanafikiriaga tu ni rahisi tu, oh, twende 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 na Yesu, twende mbele na Yesu. Mambo ya kiroho yana udipu katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu nimekuambia, sikia vile nasema ati inasema nini hapo mstari ule ni mstari gani tuliosoma?
Maombolezo.
Mambo sasa tulirudi maombolezo, nilikuwa nafikiria tuko ile ile Yakobo. Katika maombolezo hawa wanasema baba zetu. Hebu sikia hao watu, yaani wanalia. Angalia maisha waliolia, angalia maisha yao. Maisha yao ilikuwa aina gani? Yaani maisha yao ni hawa ni watu ni wana wa Israeli, ni taifa. Lakini wamekuja kupata ufunuo, haya tunapitia sisi tumefanya. Hawa ni baba zetu. Haleluya. Wanasema baba zetu walitenda dhambi hata sasa na hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Hebu rudi namba 1 uone. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu. Unasikia? Waliishi maisha ya aibu, maisha mabaya, maisha ya wewe kufungiwa nyumba, maisha ya wewe kudharauliwa, maisha hata ukiongea kila mtu anacheka. Hey, haleluya.
Amen.
Yaani walizingirwa na aibu. Aibu ni ile, yani Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anakuchukia bila sababu.
Amen.
Si wewe wala hujakosea. Hata mpaka unaanza kuuliza, jamani, kama nilikukosea. Hata wewe hata mimi hujanikosea. Yaani mtu anakuchukia tu bila sababu. Mpaka unaanza kuuliza, nani nilikukosea? Mbona siku Bwana Yesu asifiwe. Sikia namba 2, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya makafiri na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Yaani angalia, urithi wetu umechukuliwa na watu hawajaokoka. Makafiri ni watu ambao hawajaokoka, watu ambao wana Mungu, watu ambao wanaabudu waganga. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanaenda kwa mnaita waliminati, lakini wamechukua urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini wamechukua urithi wetu? Si kwamba ati wana upendeleo kwa Mungu. Shetani anasema vyote viko mikononi mwangu, yule anayenipenda akinisujudia nitampa. Alimwambia Yesu, nisujudie nikupatie. Yesu akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Lakini wangapi leo wanamsujudia ili wapate maisha mazuri? Hataki kuteseka. Lakini hakuna maisha mazuri ambayo unayapata kwa shetani hayana mashida. Yanaleta magonjwa, yanaleta vifo, wengine wanaondoka ili wewe ukae vizuri. Sioni faida ya kwamba nitaua watu ili nikae vizuri. Afadhali tukae pamoja na familia yangu na jamii yangu tukifurahia wema wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ndiposa kwa Mungu kuna wema. Mtu asikudanganye sijui yeye ameingia kwa shetani hata anafanikiwa. Hakuna. Angalia ametoa sadaka ngapi, angalia ameua watu wangapi, angalia hasara aliyoleta. Sikia hapa nasema mstari wa ngapi tumefika jamani? Wa pili. Haya, sikia. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Wageni ni watu ambao hawajaokoka. Ndiposa wanasema ati, sikia, walipokwenda wakaandika vinuni vyao wakasema, tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya wageni? Ndipo tulipoikumbuka Sayuni tukalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini walilia? Walipokumbuka Sayuni wakalia. Nini kinawafanya wanalia? Ni kwa sababu walikuwa na time, lakini hawakubeba ile mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, Mungu anapeana neema kama sahihi. Hii ni neema Mungu anatupatia. Kuna wakati hiyo neema itaondoka, ndio utatamani kutafuta pasta, unatamani kutafuta mhubiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikawa shida.
Kwa sababu watu wanaona kesho iko tu, bado maisha iko. Lakini maisha kesho, hata shetani anajipanga kwa kesho yake. Wakati unasema kesho iko, wewe usifikiri hata mimi naye anaketi anakungojea ngoja. Yeye anaandaa kesho, anataka kuinuka, anainukaje? Tunahakikisha. Ndiposa Biblia inasema katika kitabu cha Petro, mtu atakapokwenda katika safari na kufanya biashara, asiseme ninaenda, bali aseme Mungu akinijalia kwenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kesho haiko mikononi mwako. Iliyo mkononi mwako ni sahihi na kutoka asubuhi mpaka sahihi. Hata jioni haiko mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unastahili kusema kesho nitaenda safari Mungu akinijalia. Maana kesho inamtegemea Bwana, haikutegemei wewe.
Amen.
Lakini unakuta mtu tu anapanda, wewe kesho tutaonana, kesho tutaongea, kesho tutakuwa na meeting. Haleluya. Mnangoja mtu kwenye meeting hakuja. Oh, alipolala hakuamka jamani. Haleluya.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu lazima tujue lugha ya Mungu. Tunaiona kesho, Bwana kesho ukinijalia. Wacha Mungu akitujalia tutakuwa safari. Wacha Mungu akinijalia tutafanya. Wacha Mungu akitujalia tutatekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni kuonesha tunamtegemea Mungu 100%, hatuwezi kufanya bila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni kitu kizuri.
Amen.
Kwa hivyo anasema ya kwamba wacha tuachie hapo kwa leo. Ndiposa naendea maombi ni kumkumbusha Mungu, ni kueleza mambo yako ama matakwa yako mbele za Bwana, na wewe utapewa haja ya moyo wako.
Amen.